Mamba sasa hivi zinavizia kutafuta chakula, kwa hiyo kimepata kijana kama kitoweo, lakini hususan yote ya kero ni maji. Maji yangekuwa yanatoka isingekuwa hivi, lakini mamba yenyewe yameibukia hapa tena kapotea. Kwa hiyo wanazungukia ni maeneo haya, ndio maeneo yao na ndio maeneo ya watu kuchota maji. Kwa hiyo source ni maji, lakini sasa ndio wabunge wakishachaguliwa hawarudi tena sasa hivi, hadi kuna uchaguzi ndio tutawaona. Kwa hiyo ni kero tu, waziri wa maji tu anatakiwa aangalie jinsi gani ya kusaidia maji.
Kero kabisa, yani kero kubwa ya hapa mpaka huyo kijana ameenda na mamba, sababu ni maji. Yaani maji ni shida. Maji yanatoka kwa wiki mara moja afu yanakata. Yaani sasa hivi unavyotuona hivi tuna wiki 2 hatuna maji. Kero kubwa. Huyo kijana sasa alikuwa ametumwa maji na mtu, na yeye kwa kujitafutia riziki akaona kwamba afate maji. Lakini maji angekuwa yanatoka bombani, hii kero yote haipo.
Baada ya kuwa maji yamekatika kwa muda, akawa amekuja kuchukua maji, ilikuwa mida ya saa 1:30 usiku jioni. Atakata ameingia kwenye maji pale anachota maji, ndio kwa limempitia, kamchukulia pale maeneo pale pale felini pale. Mamba zinakuwepo, ila tokana na kuwepo haya manani haya mazobozobo haya na mleta mamba zimekuwa kuwepo nyingi.
Hili tukio ambalo limetupata si la kwanza, tuseme ni karibia kama awamu mbili tatu nne hivi, tukio la watu kukamatwa na mamba limekuwepo. Lakini pia tumetoa malalamiko yetu kuhusiana na hawa mamba kwa ajili ya kuja kufanyiwa utafiti ili waweze angalau kuuawa. Viongozi wanakuja, kuna kipindi walikuja mpaka na bunduki, ikaonekana bunduki waliokuja nayo si kubwa ambayo inaweza ikamuua mamba. Wakawa wameenda wakatupa matazamio, lakini matazamio hayo hayakuzaa matunda. Mwisho wa safari wakanyamaza kimya. Kwa hali hiyo tumeweza kuongea mpaka mkuu wa wilaya tushamueleza, lakini majibu yaliyotoka alisema kwamba atatoa taarifa kwa wahusika ili waweze kulifuatilia hili.